Sasa mataifa ya Afrika yanachomoza majina ama yataandika historia nyingine kubwa katika masuala ya uwekezaji katika uchumi na kubadili kabisa maisha na mtizamo wa Afrika kutoka Afrika iliyotawaliwa mpaka Afrika inayojitawaliwa. Kwa dakika chache tutajikita kwenye hayo. Mimi naitwa Amini Anthony Mgeni, karibu sana. Na kuyatazama haya studioni nina wataalamu wawili hapa. Ninaye Goodluck Ngingo, ni mtaalamu na mchambuzi wa masuala ya uchumi na diplomasia. Karibu sana Goodluck.
Asante.
Naam. Pamoja na hayo tunaye Fahami Masawili, yeye ni mchumi. Fahami, karibu sana.
Asante sana.
Safi. Na hii leo tutapata mtizamo wa vijana, maana tukileta watu wazima kabisa na umri unaweza kusema hawa wanazungumza tu kwa sababu ya umri wao. Tunatazama rika hili la katikati ili kujaribu kuangalia ni kwa namna gani wanayatambua haya na kuyatafsiri katika mapana yake. Tuanze na Goodluck Ngingo. Karibu sana, tutazame kwanza ni kwa namna gani serikali yenyewe ya awamu ya tano imeonyesha dhamira na ni yapi yanaonyesha dhamira hasa kwenye kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati ambayo itatafsiri uchumi wa nchi na wananchi wenyewe. Karibu sana.
Kwenye serikali ya awamu ya tano unaweza kusema kwamba mojawapo ya mambo makubwa ambayo wakati wanaingia madarakani ambayo waliweka kama kipaumbele ilikuwa kwanza kuondoa tatizo la ajira kwa vijana, lakini vile vile ilikuwa ni kuondoa umaskini, lakini la tatu ilikuwa ni kukabiliana na matatizo ya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma. Lakini haya matatizo, la kwanza ambalo la kuondoa tatizo la ajira kwa vijana, lakini vile vile kuondoa umaskini, ni mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yalikuwa yanategemea na miundombinu wezeshi ambayo itafanywa na serikali yenyewe ambayo inaingia madarakani, ambayo unaweza ukatazama katika kipindi cha miaka 5 serikali yenyewe ya awamu ya tano ilijikita katika kuhakikisha kwamba ile miundombinu ambayo ilikuwa haipo na hasa ambayo ilikuwa ni kikwazo katika namna ya kuweza kutengeneza ajira kwa vijana, lakini vile vile katika kuondoa umaskini, basi inatia nguvu kule na kuhakikisha kwamba inaweza kutatua. Na kama ambavyo tunafahamu ya kwamba changamoto kubwa za miundombinu ambazo zilikuwa zinakwamisha hasa swala la kutengeneza ajira, mojawapo ilikuwa ni ukosekanaji wa barabara za uhakika, lakini vile vile ukosekanaji wa nishati ya uhakika, pamoja pia na namna mfumo wa watu kuweza kupata elimu. Na ndio maana ukitazama katika kipindi cha miaka 5 serikali ilijikita zaidi katika kuhakikisha kwamba maeneo yote hasa ya wilaya na maeneo mengine yanaweza kuunganika kwa barabara, na hasa katika namna ya kutengeneza madaraja ambayo ilikuwa ni kikwazo katika kuweza kuunganisha wilaya na wilaya, lakini mkoa na mkoa. Lakini kikubwa zaidi ni kupunguza umbali wa safari, kwa sababu unaweza kukubaliana na mimi ya kwamba miaka ile mingine 10 nyuma kabla ya mitano kuna maeneo ambayo ilikuwa ni lazima utembee kilomita 900 mpaka 1000 kufika.
Naam.
Lakini sasa unatumia umbali mfupi zaidi. Kwa mfano unaweza kuona kwa namna gani katika hii awamu ya kwanza serikali ya awamu ya tano imeweza kuunganisha mikoa ya kusini, hasa ikiwemo mikoa ya Mtwara, lakini vile vile Songea, na hata namna ambavyo imekuwa ukifungua mkoa wa Kigoma, lakini vile vile hata mkoa wa Tabora kwa kujenga barabara za kiwango cha lami, lakini vile vile kujenga madaraja ambayo yanaunganisha mikoa miwili, mfano kama daraja la Sibati ambalo sasa linaunganisha mkoa wa Singida pamoja na Manyara. Hiyo yote ni katika kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi sasa zinaanza kufunguka. Lakini vile vile katika namna nyingine ya utekelezaji wa miundombinu ya nishati, lakini vile vile ya barabara, katika namna ambayo sasa inachochea ule mnyororo wa kutengeneza ajira kwa vijana, kwa sababu vijana ndio ambao wanajishughulisha zaidi na nguvu kazi, hasa katika ajira ambazo si rasmi, kwa kumaanisha kwamba kwenye sekta ya kilimo, lakini uvuvi na biashara ndogo ndogo. Na ili wao waweze kufanikiwa katika shughuli zao wanahitaji miundombinu wezeshi ambayo ni uhakika wa usafiri, lakini vile vile uhakika wa upatikanaji wa nishati pamoja na upatikanaji wa soko. Kwa hiyo ukitazama namna ambavyo serikali imekuwa ikiwekeza, ni yote katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira rafiki ya kuweza kuwafanya vijana na jamii nyingine ya Kitanzania ambao wanajihusisha na kilimo pamoja na ufugaji kuweza kufanya shughuli zao. Lakini watu hao ukitazama, kama ambavyo mwalimu alipata kusema kwamba ili uwe na jamii ambayo inaweza kuendelea ni lazima kwanza watu wawe na maji safi, lakini watu wawe na afya, vile vile waweze kuwa na elimu. Na ndio maana ukitazama namna ambavyo unaweza kusema mikakati walikuwa wanaweka serikali ya awamu ya tano katika awamu yao ya kwanza kuboresha pia miundombinu ya elimu, lakini vile vile kuboresha miundombinu ya afya, lakini vile vile kuweza kuboresha pia upatikanaji wa maji safi na salama. Na unaweza ukatazama pia kwenye awamu ya kwanza walijikita kwenye maeneo ya miji, na upatikanaji wa maji safi na salama ni zaidi ya asilimia 70 kwa wakazi ambao wanaishi kwenye maeneo ya miji. Lakini vile vile ukitazama katika kukamilisha lengo lile lile ya kuhakikisha kwamba mazingira yote wezeshi yanakuwepo, mtu awe na uhakika wa kupata huduma ya afya, lakini vile vile ana uhakika wa kupata elimu, Lakini tatu, wana uhakika pia wa kuweza kupata maji safi na salama. Wameanzisha pia mamlaka ya maji vijijini, yote kuhakikisha kwamba hata hii nguvu kazi nyingine ambayo iko nje ya maeneo ya miji lakini inahitaji kushiriki katika shughuli za kiuchumi waweze kuwa na uhakika wa kuweza kupata pia maji safi na salama, ambako itawezesha sasa kuweza kufanya shughuli zao na kutumia muda mwingi zaidi kuzalisha kuliko kutafuta vyanzo vya maji. Kwa hiyo ukitazama namna gani inawekeza kwenye miundombinu yote itasaidia sasa kuchochea maendeleo ya watu na kuwarahisisha watu kuweza kufanya shughuli zao za kiuchumi. Na kwa watu kushiriki kwenye shughuli zao za kiuchumi itaweza kutatua haya matatizo ambayo iliainisha kwenye ilani pia uchaguzi 2015 2020 ya kusema kwanza ni lazima watengeneze ajira kwa vijana, lakini vile vile waweze kuondoa umaskini. Kwa hiyo unaona kwamba hii miradi yote ya kimkakati inalenga katika kuondoa hilo tatizo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu na imekuwa ni nyimbo, hata ripoti mbalimbali ambazo zinatolewa na mataifa makubwa, hata taasisi pia za kimataifa kusema kwamba umaskini unakuwepo, ingawaje ukitazama kipato cha nchi kinaweza kuwa kinakuwa. Sasa namna gani ukuaji wa kipato cha nchi unatafsiriwa kwenye maisha ya mtu wa kawaida? Ni kwa kufanya mambo ambayo unakuta serikali inajaribu